Can you imagine alinidanganya? Hmm? And tell me why niliingia box. Hmm? Na kulikuwa na all red flags but sikuona. But anyway ni life, sisi wanawake tunakuanga hivyo tukisha kuwa in love, eh? Hatuonangi kitu until kiturambe. Ikishafika mwisho ndio unaanza kulia, oh, huyu mwanaume alinidanganya, oh men. Na saa hiyo mtu uliona kila kitu yenye ingekufanya ustopishe hiyo relationship isiendelee, but juu ya love unakuwa blind, hakuna kitu yenye una. So ni story time guys. Kuna huyu mwanaume nilikutana na yeye. Mwanaume alidecide kunidanganya. Mm? Okay, angenidanganya na kuja akuwe mtu mzuri kwenda huko mbele ingekuwa na shida. But I think once mtu ameamua kukudanganya inamaanisha huyo si mtu mzuri. Juu mtu mwenye ako genuine haezi kakudanganya ya. So alinipata time yenye sijui naeza sema I was desperate or something, ah. Na nikakubaliana na mauongo zake zote. Hiyo time akikuja kwa life yangu nilikuwa nishapitia a lot na huko nyuma. Wenye mmeangalia story yangu ya huko nyuma mnajua. So na mimi nikakuwa, I don't know vile nitajiita, but nilimwambia story zangu. Aki ladies, tujifunze kunyamaza. Hmm? Si ati ukipatana na mwanaume unaona huyu ako different kushinda ule mwingine, unaanza kumpea stori za yule mtu mwingine. Mm-mm. So after kumpea stori zangu kutoka huko nyuma vile ili happen, he, mwanaume sasa alijua bas, hapa sasa mi pia nimepata mahali pa kumalizia. Hmm? Huyu mtu akikuja kwa life yangu alinidanganya job yenye anafanya, kitu ya kwanza. Ya pili alikuwa mtu mlevi. Kitu ya tatu aliona ni kama alinifanyia favor. Hmm? Alinidanganya anafanya job na Wachina, which is ilikuwa uongo kabisa, ati sijui wana okay, job tu ilikuwa ina deal na madawa. Na ilikuwa muongo sana, yeye alikuwa soja, anaguard kwa hiyo ofisi ya Wachina mahali walikuwa wanafanya. So akaamua kunidanganya anafanya job huko. Mi since sijui nikaingia box. Though nilikuwa na doubt mtu akikwambia ile kazi yenye anafanya na ukiangalia yenyewe hana pesa yenye unaweza ona ni hii kazi. Kitu ya pili alikuwa mlevi. Like alinipata naishi kwangu na mwanaume alikuwa na audacity, anaenda anakunywa anarudi saa 9 ya usiku, saa 8, namfungulia mlango na analala kwangu mpaka masaa yenye atajisikia kuamka. Hmm? Ilikuwa hivyo every Friday, Saturday. Na hakuna siku alikuwa ananichukua tuende na yeye anipeleke out. Yeah. Anaenda anakunywa na friends zake, sometimes anakuja na cousin yake nawafungulia. Hata hiyo sikuona juu nilikuwa in love. Hmm? So, hata hiyo sikuona juu nilikuwa in love. Sikuona kabisa. Kitu ya tatu alikuwa na feel like amenifanyia favor kunipenda since nilikuwa na watoto. Hmm? Juu vile mtu alikuwa na behave. Imagine hata tukidate, ataenda atakunywa, atakuja kwangu alale vile anataka akae. But hakuna hata siku moja atabuy hata food ile yenye anakula. Eh? But sasa mi nilikuwa naona ni sawa juu ako kwangu, sitashinda nikimuuliza kitu. Hmm? Kumbe nilipanda kitu yenye sitakuja kuwezana nayo guys. Ikaendelea hivyo nikakuja nikaambia my mom nimepata mtu ako hivi na hivi. My mom alijaribu kuniadvise, nilisikia. Sema sikusikia. Nilikuwa naona my mom ananisikilia wivu sasa. Imagine. Anawezaje nikataza Mtu mwenye nimepata ananipenda na anataka kunioa na niko na watoto na a lot imehappen kwa life yangu before. So sikumsikiza kabisa, niliona mamangu hanitaki, like hataki. After hapo vile my mom anaona simusikizi, alinitumia my aunt akajaribu kuniongelesha, sikusikia. So mimi nikaamua, si nyinyi hamtaki, nikaamua kufanya mambo yangu. Tukadate date kidogo na huyu jamaa, tukaamua sasa tuishi pamoja. Mm? Nikahama, mimi ndio nilihama, nikabeba vitu zangu zote hadi nyumba, nikaenda nikalipa. Sasa nikahamia place kwenda mahali alikuwa anaishi. But sasa unaona mi ndio nimechukua nyumba, vitu zote nimepeleka ndani ni zangu. Sasa tuseme hapo still ni kwangu. Hmm? Ye kitu alifanya ni kumove kutoka kwake na vitu zake kidogo kidogo, akakuja tukaanza kuishi. Vitu zingine akaachia mandugu zake huko. So amekuja kwa hii nyumba, mi ndio nimelipa. Sasa hiyo nyumba tu ni yangu tuseme. Mm? But since mwanaume amekuja kwa hiyo nyumba, mi I thought ataingia ndani aanze kulipa rent. Eh? Nini nini, akuwe responsible tu kama mwanaume. Hmm? But after kukuja mwezi ya kwanza ananiambia, "Oh babe, pesa yangu imechelewa, lipa, nikilipwa nitakurudishia." Hiyo ni mwezi wa kwanza. Sa unaona ashakwambia pesa imechelewa, hata ya rent hakuna. Inamaanisha hata ya kununua food na nini nini haiwezi patikana. Itabidi ukuwe understanding wife. Nika understand. Nikalipa rent hiyo month ya kwanza, naendelea kubuy food. Sikuona hiyo pesa ikikuja, huko baadaye akaniambia, "Oh, sijalipwa pesa yote, nimetumiwa kidogo sana, but nitakurudishia." Month ya pili ikakuwa tena same thing. Mm? Bado sijafunguka akili nione huyu mtu ananichezea ama nini. Mi naona tu iko sawa. Mi nikipata pesa yangu, nilikuwa nalipa on time naleta. Hiyo rent tunalipa, tunafanya shopping na vitu zingine. Niko na watoto wanaenda shule. Sa unapata hata pesa haitoshi vizuri, nashangaa tena sasa. Hmm? Huyu tu anaendelea kunipea. Guys, mapenzi ni mbaya. Hadi vile hizo zote zinafanyika bado sioni kitu. Hmm? Mimi tukaendelea hivyo hivyo, nilikuwa na mimba. Hmm? Naendelea kufanya, nikiona hii mimba yangu imekuwa kubwa, nitakuja kupata mtoto, sioni kama, hapo sasa nilianza kujifikiria. Eh? Niko na mimba, niko karibu kupata mtoto, mwanaume haprovide. Nitafanya nini? Ndio nikapanga. Okay, before nipange vile nitafanya, huyu mtu alienda akachukua loan. Mind you guys, bado sijajua huyu mtu anafanya kazi gani. Eh? Mi nafikiria mtu anafanya ile job yenye aliniambia, but pesa sioni. After kuchukua loan, okay, saa hiyo sioni pesa, halipi rent, hanunui food, lakini mwanaume ni mlevi. Hakuna hata siku moja yenye ataingia kwa hiyo nyumba yake akiwa sober, anakuja hivi hajalewa. Nashangaa pesa ya pombe inatoka wapi, but ya kununua hata food hakuna, ya kulipa hata rent hakuna. Hmm? Guys, hebu tukutane kwa next video niwaambie vile niliteseka ile mateso ya kujitakia. Hmm? Kindly, kindly, naomba mnisubscribe guys. Thank you for watching. Tuonane kwa hiyo next video.